Mtazamaji, hapa studio naye mchambuzi wa masuala ya siasa Abdul Karim Atiki, ambapo nitazungumza naye kuhusiana na siku 100 za uongozi wa serikali ya awamu ya tano. Bwana Atiki, karibu katika studio zetu za TBC1.
Asante sana, asante sana.
Siku 100 za uongozi wa Dkt. Magufuli ndio leo zimetimia. Kwa mtazamo wako kiutendaji unauzungumziaje?
Mi nadhani kwanza ni jambo zuri la kutoa pongezi kubwa kwamba katika hizi siku 100 za awali sera ya rais, malengo ya rais, shabaha ya rais katika kukabiliana na mahitaji na changamoto mbalimbali za nchi yetu zimeonekana dhahiri kabisa. Ile roadmap, ile njia yake unaweza ukaona kabisa kiongozi wetu na hodha wetu sasa anatupeleka katika njia hii, na unaiona kabisa ni barabara nzuri iliyojaa matumaini na barabara ambayo imewapa watu nguvu kabisa sasa kuamini kabisa kwamba serikali na chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatupeleka katika sehemu tuliyokusudia kufika kama nchi.
Katika kila kitu kinakuwa na changamoto zake. Changamoto zimeonekana, kwa mfano katika taarifa zetu zilizopita umeona wanafunzi ni wengi kuliko madarasa ni machache, wanafunzi darasa lina wanafunzi 300, na hili inakuwa ni vigumu hata kwa mwanafunzi na hata walimu wenyewe katika kufundisha. Labda katika hizi changamoto wewe unazungumziaje ili serikali zizifanyie kazi?
Utaona kwamba katika kuandikisha wanafunzi, kabla walikuwa watu wanaogopa kuwapeleka watoto wao mashuleni, hasa vijijini, kwa sababu ya uhaba wa kipato, umaskini wa kipato. Na baada ya Rais John Pombe Joseph Magufuli kusema kwamba wanafunzi waandikishwe, kwa mfano kule Kagera walikwenda kuandikishwa takriban wanafunzi 800. Hiyo maana yake nini? Maana yake ni sawa sawa na kwamba unaanzisha shule nyingine. Kwa hiyo ni dhahiri na ni wazi kabisa kwamba serikali kufungua jambo hili sasa kumefanya uwekezaji katika elimu uonekane na kweli unatakiwa sasa utizame kwa kina zaidi, kwa sababu ina maana basi wanafunzi wengi walikuwa wanabaki majumbani. Na nini maana yake? Maana yake sasa unazidisha ujinga, unazidisha watu kutokuwa na, unaidumaza nchi kiuchumi, kwa sababu taifa linalowekeza katika elimu ndio taifa ambalo linaweza likapata madaktari, linaweza kupata walimu, linaweza kupata maengineers na wanataaluma wengine. Kwa hiyo sasa si suala tu la serikali ya Magufuli peke yake. Hii inatakiwa kwamba masuala ya elimu hasa ya msingi, kwa kuwa yako chini ya serikali za mitaa, serikali za mitaa nao wazidi kubuni, kushirikiana na serikali kuu, wabuni mapato zaidi kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa madarasa yanapatikana, matundu ya vyoo yanapatikana, maanake kusiwe na mahali ambapo kwa watoto wengi ni rahisi kupata milipuko. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na wawekeze zaidi kumsaidia kufata dira na mwelekezo na shabaha na madhumuni ya serikali kuu.
Unawaambia nini wale ambao hawaendani na ile kauli mbiu hapa kazi tu katika uongozi wa serikali ya awamu ya tano?
Kwa hakika hapa kazi tu maana yake ni kwamba kila maanake unapokuwa mtu uko huru, uhuru wako unakuwa hauna maana kama hauna kazi, sababu kazi ndio kipimo cha utu na kazi ndio uti wa mgongo wa maendeleo. Kwa hiyo hiyo slogan, hiyo kauli mbiu ichukuliwe. Unajua wakati mwingine unasema hapa kazi tu, basi mtu anafikiria hata kimkaba mtu anafanya kazi. Mimi nadhani hii ni kauli ambayo itupe nguvu na kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi na kila mtu anaweza kulipa kodi, na tumsaidie rais wetu kuhakikisha kwamba kodi zote zinakusanywa na sehemu zote zenye manyufa ya, kwa sababu serikali isiyokusanya kodi ni serikali ambayo haiwezi kuwahudumia watu wake, na inakuwa serikali ambayo kwa upande mmoja inawadhulumu wananchi wake, kwa sababu wewe utakwenda utanunua mafuta ya taa, utadhani kwamba hela yako ya mafuta ya taa, kodi ya serikali imo mle ndani, kumbe kuna mwanya huko ushavuja, zile hazendi serikalini. Alafu bado utahitaji huduma ya afya, utahitaji huduma ya elimu, utahitaji mabarabara na kadhalika. Kwa hiyo kuhimizana kwa wananchi wote tuwe walipa kodi wa maeneo yote ni jambo la muhimu sana katika kufanikisha. Kabisa kabisa.
Kabisa, Tanzania wote wajibike. Na mwisho, Bwana Atiki, unaiangaliaje Tanzania ya sasa na ijayo kiuchumi?
Mimi kiuchumi naona mwelekeo wa katika siku 100 hizi za awali, na tumesikia kabisa Rais Magufuli akisema kwamba lazima tuhakikishe kwamba viwanda vile ambavyo vilikuwa vimechukuliwa, viwanda vimefanywa magodauni, badala ya kuhakikisha kwamba vile viwanda vinaweza kuzalisha. Na Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba katika nchi yetu tunazo rasilimali, yani mali ghafi nyingi. Kwa hiyo zile mali ghafi ambazo tulikuwa tukiziuza zamani kwa ajili ya kupeleka kama mali ghafi nje, kama bidhaa za ngozi ama kama pamba, korosho na kadhalika, bidhaa hizo zote lazima ziongezwe thamani kwa hiyo Tanzania itakuwa na kwa sababu fedha sasa anayo. Umeona Magufuli anakusanya fedha na fedha anayo na anaitumia kwa haki. Juzi mahakama hapo majaji wamepiga kelele, kawapa tena on the spot bila urasimu mkubwa, na hiyo itasaidia.
Wamewapa
Kwa hiyo muhimu kwa Tanzania ya kiuchumi ya baadaye, naona itang'ara na tunaweza tukawapita majirani zetu, kwa sababu wewe ukiingia sasa hivi supermarket utaona aibu, kila kitu kinatoka nje mpaka maziwa. Sasa maziwa yanatokaje nje wakati sisi tuna mamilioni ya mang'ombe?
wakati tuna uwezo wa
Kwa hiyo nadhani kwamba ukiingia supermarket kuna wakati utafika pale utaona kwamba bidhaa za Tanzania ni nyingi kuliko bidhaa za nje, na hii itatusaidia katika kuhifadhi fedha zetu za kigeni ili kuweza kuzitumia katika masuala muhimu zaidi katika kuendeleza viwanda vikubwa, yani heavy industries.
Natumai tutafika huko. Na mtazamaji wa TBC1 ni mchambuzi wa masuala ya siasa Abdul Karim Atiki ambaye alikuwa anazungumzia tathmini ya utendaji wa serikali ya awamu ya tano wa Rais Dr. John Magufuli chini ya kauli mbiu hapa kazi tu. Tunaendelea.